Wafanyabiashara mjini Busia wana kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali ya kaunti ya Busia kwa ushirikiano mkubwa sana na ufadhili wa shirika la kimataifa la Trademarks East Africa kuanzisha mikakati ya kuwajengea soko jipya katika eneo la YMCA mjini Busia ambalo litagharimu kima cha takribani shilingi milioni 25 kwa awamu ya kwanza.
Wafanyabiashara hao ambao wengi wao walifurushwa katika maeneo ya biashara mapema mwaka huu, sasa watanufaika na soko hilo ambalo litatoa nafasi kwa zaidi ya wafanyabiashara 400 wakiwemo wale wa jua kali, akina mama wa kuuza mboga na wa kufanya biashara za kuvuka mpaka, yani cross border business. Nelson Kwamini ni afisa mkuu wa idara ya biashara na viwanda katika serikali ya kaunti ya Busia.
The markets between Juakali and YMCA is a market worthy 30 million Kenyan shillings. So we expect the contractor to be on site, that's June. And the market will be in two phases. Phase one will accommodate around 211 traders, and phase two, another 200. So it will be a big market, almost 400.
Akiongea mjini Busia baada ya mkutano uliowaleta pamoja washikadau katika juhudi za kujenga soko hilo, Kwamini ameelezea kuwepo na umuhimu wa serikali ya Kenya kutafuta suluhu kwa ushuru wa wafanyabiashara wa mpakani ambao wanapata ushindi kubwa kutoka wenzao wa Uganda. Kulingana na meneja wa manispaa ya mji wa Busia Ken Nabulindo, ujenzi wa soko hilo ni mojawapo wa juhudi za kusaidia kubadilisha sura ya mji huo, huku akifichua kuwa amelenga kuweka lami katika barabara kadhaa mjini humo.
Uimarishaji wa hii soko ni mojawapo ya juhudi zetu ya kuboresha mji wetu wa Busia. Iwapo ukiingia katika mji wetu wa Busia utaona ya kwamba unakutana na mazingira ambapo wafanyabiashara wanaketi. Tutaboresha barabara. Ukiangalia hapo barabara ya kutoka Energy kwenda Siteko tutaweka lami. Barabara ya kwenda Tanaka kuzunguka Breeze tutaweka hiyo pia lami.
Hatua hiyo imepongezwa na mwakilishi wa wodi ya Burumba Moses Ochieng na mwenyekiti wa muungano wa wanawake wafanyabiashara mpakani Florence Atieno, ambao wamesema kwa itabuni nafasi za ajira.
Na ni furaha yangu ya kwamba tumefanya mikutano tatu saizi kupitia Department of Trade na maofisa kutoka Trademark East Africa. Job creation kwa vijana pia leo hii naweza sema kwamba pia imekuwa ni baraka, na hawa vijana wetu kwa mara mingi wanasiasa walikuwa wakiwatumia vibaya kiasi kwamba wanasifiwa wakati wa kupiga kura, wanakejeli watu, wanatupa mawe, kisha wanawachwa hivyo. Na mimi tangu wanipigie kura kama kijana mwenzao, nilisema ya kwamba hakuna siku watawachwa vile walikuwa kwa zamani.
Hakika wamama wale walikuwa displaced Kasarani Market ni 300 women. Kuna baadhi wengine wako wajane, baadhi wengine ni wagonjwa. Wamepitia changamoto kwa sababu mvua inawanyeshea, hawana mahali pa kuweka vitu, jua inawachoma, hawana mahali pa kuenda. Pongezi kwangu kwa serikali ya kaunti ni kwamba walikubali kusikia mwito wangu nikilia kwa niaba ya hawa kina mama na wakapeana shamba.
Hata hivyo, baadhi ya wafanyabiashara wa soko hilo wakiongozwa na Florence Ooko na Petronila Musundi wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Busia kuziba mianya ya mabwenyenye kunyakua nafasi zao wakati soko hilo litakapokamilika.
Itatupia nafasi pia kujimudu na wakati wetu, kwa sababu inafika wakati mwingine ambapo mvua inakuja na haijaonyesha sana dalili, unapata vitu vyetu vimenyeshewa na vimeharibiwa.
Tunaomba wakati tutakuwa tunakuja kuhamishwa kutoka hapa, tafadhali wale ambao wanajua sio wafanyibiashara wasije wakatuletea jamu, na sisi wamama pia mkae ngangari. Nadhani unajua jirani yako.
Licha ya kwamba mikakati ya kujenga soko hili imeanza, lakini ombi la mama hawa ni kwamba serikali ya kaunti ya Busia iweze kuingilia kati na kuhakikisha kwamba soko hili litakapokamilika waweze kurudishiwa nafasi zao. Robert Malala, Nyota TV, hapa katika soko Posta mjini Busia, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia. Taarifa yake Robert.